Kuliko wewe. Nakumbuka hata mechi ambayo tuliwafunga Geita Gold hapa.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Goli 2-1.
Mm.
Wakaja wakasawazisha, walimsukuma Kapombe, refari akasema ni faul.
Mm.
Ile mechi mimi nimeangalia vizuri sana. Hata umiliki mpira walituzidi kuliko sisi.
Mm.
Maana yake ni kwamba Simba katika msimu huu kuna vitu ambavyo vimepotea au vimepungua kutoka kwenye miguu ya wachezaji au kutoka kwenye ubora wa timu.
Vimepungua.
Mmemsikia hapo Ahmed Ally amesema wana Simba jamani, mambo ni magumu.
Mhm.
Ukisikia kiongozi kama huyu ambaye ni mkubwa, ambaye ndio mwenye jukumu la kutupoza sisi mashabiki wa Simba mioyo kwa hiki kilichotokea, halafu anakiri hadharani kwamba Simba, mashabiki wa Simba tutambue kwamba mambo ni magumu.
Mm. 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 Do.
Maana yake ni kwamba upo uwezekano sisi wana Simba tukarusha taulo na Yanga wakalidaka na mechi ikaishia hapo. Hii inatupa picha gani? Kwamba wakati mwingine tunapokuwa kwenye mic kama hizi tunatumia hizi mic kwa ajili ya kujenga hamasa nini, lakini ukija kwenye uhalisia ukweli utabaki kuwa ukweli.
Mm. Mm. Oh yeah. Ni ukweli. Mm.
Sasa hivi ni kwamba gap ya point kutoka sekunda Yanga ni point 10.
Mm.
Na kwa jinsi muonekano wa Yanga ulivyo, si aina ya timu ambayo inaweza ikapoteza hizo mechi 3 mpaka 4 kutokana na mechi ambazo zimesalia. Kumebaki mechi 6.
Mm.
Kwa hiyo sisi wana Simba tujiandae kisaikolojia.
Oh yeah.
Upo uwezekano msimu huu umetukataa. Huo ndio ukweli.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi kuvunjika kwa kufariki kwa imamu sio mwisho wa ibada.
Kwa pakacha. Eh. Ah.
Kwa hiyo point yangu ni kwamba hawa Yanga tuna mechi nao dhidi ya kombe la FA nusu finali, na tufanye vizuri ili angalau msimu ukiisha, au sio bwana, tuwe na chochote mkononi na hatimaye tuweze kujenga timu kwa ajili ya michuano itakayofuata.
Ya FA. Mm. Yeah. Mm. Msimu ujao.
Yote kwa yote, Simba bado ni timu nzuri.
Kabisa. Mhm. Mm.
Mashabiki bado tupo, tunaipa support, viongozi wapo. Kwa hiyo shabiki yote wa Simba ajithaminishe kwamba yeye bado ana timu nzuri.
Mm. Kabisa. Tulikuwa tunaigusia hapo Simba mwanamichezo. Hii ni Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki. Na nimekujuza muda mchache ujao tuta